Mtazamaji wa Kipepeo Digital, mimi naitwa Elijah Felix Beyeza, kipindi kinaitwa Bahasha Mkononi. Kwa mara nyingine tena, kama nilivyokuambia, tutakuwepo hapa katika viwanja vya Fun City vinavyopatikana Kigamboni, jiji la Dar es Salaam. Leo ndo siku ile ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya watoto wenye ulemavu pamoja na watoto wenye uhitaji maalum. Kama unavyoona watoto kweli wameweza kufurahi, wanaenjoy, yani wamesahau shida zote. Nimezungumza na wadau wawili watatu, nao walikuwa na haya ya kusema.
Majina naitwa Halima Ahmad Kopwe, ni Miss Tanzania 2022 ambaye nimewakilisha Tanzania kwenye mashindano ya urembo mwaka 2024. Na leo niko hapa Fun City kwa ajili ya kujiunga pamoja na watoto wenye ambao ni makundi maalum, na event nzima imeandaliwa of course na Fun City pamoja na ADF. Mimi nimekuwa nimefanya kazi bega kwa bega na Damu Salama kwa miaka 4 sasa takribani, na hii ni kwa sababu nilikuwa najikita zaidi kwenye kusaidia afya ya mama na mtoto, na ninavyosema watoto ni makundi yote kuanzia miaka 0 mpaka miaka 17. Na katika hawa watoto pia kuna makundi ambayo ni sasa haya ambayo ni makundi maalum, watoto wenye ulemavu pamoja na orphans pia. Tumezoea kila siku kwenye sehemu za watoto kama hivi za kucheza, wanakuwa watoto ambao ni wana wazazi wao ambao hawana changamoto yoyote, lakini leo tumekutana na watoto ambao wana changamoto, na kama mnavyoona hapa, ukiangalia around ni watoto zaidi ya 2000 na wanafurahi, wanaogelea, wanabembea, wanacheza, wamekutana. Ni siku ambayo ni special kwao, naweza nikasema, na ninavyoona faraja ya watoto kama hivi, mimi pia najisikia faraja moyoni. Kwa hiyo ningependa sana kuwapongeza Fun City pamoja na ADF kwa kuandaa event kama hii na wadau wote pia ambao wamejitokeza hapa leo na shule pia mbalimbali, na napenda kuwashukuru sana. Tunavyozidi kuendelea tunaona kwamba watoto wenye makundi maalum wenye ulemavu wanazidi kuwa included kwenye jamii. Napenda sana kuona kama jamii siku hizi inakubali sana watoto wenye ulemavu, makundi maalum, na waweka pamoja na kuwakutanisha na kuhakikisha pia wao wanapata faraja. Asanteni sana na I hope kwamba hii sio mwisho. Hii ni zoezi endelevu. Hii ni ya kwanza mwezi Januari na nina uhakika kwamba mwaka 2026 zitakuwepo siku nyingine nyingi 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 kama hizi za leo kwa ajili ya kuwapa faraja watoto. Haya mashindano kwa kweli mamisi wapo wengi ambao wanashiriki, na kushakuwa na mamisi ambao ni maalbino, kuna mamisi ambao ni wana ulemavu wa miguu na vitu mbalimbali. Lakini sasa ikifika mwisho wa siku kwenye kushindana, hata kama tunawapa kipaumbele sana makundi maalum, lakini unakuja kukuta pale ni mashindano. Huwezi ukasema unampa kipaumbele zaidi mtu ambaye ni wa makundi maalum, akati yupo mtu ambaye ana kila kitu lakini ameweza zaidi kwenye mashindano. So wapo, kuna mamisi ambao wako mikoani, kuna mamisi ambao wako kwenye kanda. Okay, kwanza kabisa mimi sijaolewa, na haimaanishi kwamba kwa sababu ni misi ndio maana sijaolewa. Nilikuwa siruhusiwi kuolewa kwa kipindi kile ambacho nilikuwa Miss Tanzania mwaka mmoja mpaka naenda Miss World. Lakini baada ya hapo nilikuwa na uwezo wa kuolewa, ila sijabahatika kupata mwenza kwa muda.
Has no boundaries, and the kindness is for all. Our social responsibilities, we should take care about it. And that is the reason we are also supporting this very meaningful event. It has organized by Fun City and ADF. When we received the invitation, I asked them, please let me to play more role, because this is our main responsibilities here. So I want to thank the organizer for giving us chance to play this role in this very important.
Kwa majina naitwa Sister Angela Jeremia, nafanya utume pamoja na watoto wenye changamoto za ulemavu katika kituo chetu cha Antonia Verna Rehabilitation Center. Sisi ni masista wa upendo wa Bikira Maria Mkingiwa Dhambi Asili wa Ivrea. Kwa hiyo tunatoa huduma hii kwa sababu ni karama yetu kuwasaidia wale watoto waliowekwa pembeni, na jamii hii ya watoto wenye changamoto za ulemavu tumeona kwa hapa Dar es Salaam ni jamii ambayo bado imewekwa pembeni, bado watu hawana uelewa mkubwa kuhusiana na changamoto hizo. Kwa hiyo watu wengi bado wana ile dhana kwamba au amelogwa au kuna kitu fulani amekosea, na akipata mtoto kama huyo bado anaona kama hawezi kitu, ni mzigo. Kwa hiyo wengine wanawaacha watoto, wanabaki kulelewa na walezi, wengine baba anakimbia anamwachia mama mzigo. Lakini kwa sisi masista ambao tumeanzisha hiko kituo, sisi tunaona watoto wana talenti, na mpaka sasa bado tumeona wana talenti kubwa kuanzia tumeanza kuwafanyia mazoezi. Kwa hiyo tunawapa mazoezi tiba, tunatoa huduma hizo za Physiotherapy, psychotherapy, occupation therapy, speech therapy, behavior therapy, nutrition therapy. Kwa hiyo na ujasiriamali pia. Na tunatoa huduma kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo sisi ni community based. Tunaenda nyumba kwa nyumba, kuna wengine wanaoweza kufika main center, wanafika main center, na tuna hizo satellite center, tumefungua vituo sehemu mbalimbali. Siku za mbeleni sisi, na sio siku ya mbali, ni tarehe 14 mwezi wa pili ambayo itaangukia pia Jumamosi, ni siku ya wapendanao. Siku hiyo ndio siku tulipozindua kituo rasmi kusema kwamba sisi tunawapenda watoto, kwa hiyo tujumuike pamoja, tuwapende watoto, tuwaonyeshe upendo wa watoto. Kwa hiyo tutaenda kuzindua huduma ya saikolojia kwa wote. Saikolojia tulikuwa tunatoa kwa watoto na kwa wazazi, lakini tumeona ni kitu ambacho kinahitajika kwa watu wote wa rika zote. Kwa hiyo kutakuwa na ma-specialist ambao ni ma psychologist watakuwepo pale kutoa elimu. Tutakuwa na watu wa afya ya akili ambao watatoa elimu, lakini pia tutazindua rasmi kwa chumba ambacho tunaweza kuwapokea watu wote, mimi na wewe, tukapata matibabu ya kisaikolojia. Kiko Kawe opposite na NIDA. Kwa hiyo ukifika maeneo yale ya NIDA, NIDA iko upande wa kushoto na kituo chetu ni geti la kulia linatazamana kabisa na NIDA au shule za Fedha, Fedha Primary na Fedha Secondary. Na namba zetu za simu ni 0652 36 20 98. 0652 36 20 98. Unaweza kutupigia kwa namba hiyo na ukafika. Karibuni tule keki ya Valentine pamoja na watoto.